Mitandao kwa baadhi ya watu, sio utasikia shekhe eti kasema, sijui shekhe mkubwa huyo, sijui shehe, sijui wa nani, sijui wa wilaya, sijui shehe, sijui wa kitaifa, wa kimataifa, eti anakwambia kwanza uende kwa mchawi eti ukabatilisha uchawi. Haramu kwenda kwa mchawi. Tumekishasema man ata arrafa au kahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote anayemwendea mpiga bao au mchagavu, mchagavu ni yule anayepandisha alafu kizovumba hapo taire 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 taire, natoka mbali mie, natoka bahari ya saba, mmenisumbua, mna tatizo gani? Uongo mtupu. Eti bahari ya saba katoka, kumbe mfuasi wa Ibilisi. Weka pale, toka mie ndo jini wa ujinini, jini mkaliaini ndo mie. Jini amkeni, mtadanganywa mpaka lini na matapeli yao madajali? Ni haramu bwana, usende, usiadaike kabisa. Si kuna shehe mkubwa huyo nchini, shehe huyo tena wa kimataifa kasema kwamba kabla yetu hujabatilisha uchawi uende kwanza kwa mchawi akabadilishe. Mchawi hajui kubatilisha uchawi. Mchawi anachojua yeye kukuongezea uchawi juu ya uchawi. Mchawi yeye anajua kuharibu tu. Yeye mwenyewe akigongwa huko akikumbana na wanaharamu kuliko yeye, anatafuta pa kujitibu. Huyo mchawi nafahamu maskhara nini? Huyo mchawi upatikana na wewe. Na akaenda kuvamia nyumba nzito huko akarushwa kuliko umeme. Alafu yeye mwenyewe akatafuta tiba sasa. Hiyo hakuna. Usiadaike wewe na tantarira nyingi za watu. Au kwa sababu katizama yule si hakuna bwana. Kwenda kujirogoa kwa mchawi haifai. Tumia njia hizi bila ya kwenda kwa mchawi. Ukenda kwa mchawi mshirikina haifai. Wala usiadaike kabisa kwamba eti kuna mtu kasema kwamba kwanza kabla ya kubatilisha uchawi uende kwa mchawi kwanza uondoshe uchawi. Yaani wewe unataka kutuambia kwamba Qur'ani haiwezi kufanya kazi kubatilisha uchawi mpaka uende kwa mchawi? Unataka kutuambia wewe kwamba hakuna dawa za kubatilisha uchawi mpaka kwenda kwa mchawi? Kwamba eti aende akakurogoe ukampigie magoti mchawi, nimekuja bwana, naomba uniondoshee uchawi kwanza. Hakuna. Hii Qur'ani yenyewe, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Hii Qur'an tungeiteremsha juu ya jabali, mlima Kilimanjaro, si jabali Uhud na majabali mengine, wallahi lingesagika sadika min khashyati llah. Vile vile ndio maana nataka kusoma tarehe. Kuna bwana mmoja kijiji fulani walikuwa wanasumbuliwa sana na jini. Yaani ikifika saa 6 usiku watu wote wawe ndani. Sasa mwanachuoni mkubwa na mcha Mungu wa zama hizo, wakati anapita na alikuwa hataki kuwapa tabu watu, shekhe bora upite ndani hivi, ambia sitaki kuwasumbua watu. Basi utaenda watu watoto lala ukumbini, chumba chini kimoja hivi, na walivyokuwa mawalii walivyokuwa. Akaambia hapa hatari ukifika saa 6 usiku. Akaambia potelea mbali, mimi nitalala hapa hapa. Basi likaja dude hilo jini, shetani sharul baria, jini hilo. Pokuja pale ndio yeye hataki, shatoa onyo pale, yoyote anayekaa pale nje anamuua. Akaambia ondoka, akaambia siondoki. Wakapambana. Shekhe yule anaisoma nini? Ayat Kursi. Jini naye akawa anaisoma. Yule shekhe kwa sababu alikuwa ni mkweli, si msanii, wala yauduhu wala yaudu, akawa anaparejea pale, wala yauduhu wala yaudu wala yaudu hifdhuma wala alilo wala yaudu. Jini aliungua, akapiga makelele, akawajivu. Watu wanatoka wanakuta jivu, na watu kijiji kile wakapata salama. Masharifu waliopita nyuma, sio masharifu wetu wa mchongwa, maana kuna masharifu wa mchongo na hapo dando wamejaa. Anakwenda usiku anafukia kwenye nyumba hirizi, alafu anajitia nyumba yako imefukiwa uchawi, anaenda kufukua yeye. Kumbe zamani kaja saba za usiku kafukia hapo. Ya michongo. Maana masharifu wengine michongo hata kusoma hiyo suratul Fatiha juu. Msikilize anavyosoma hiyo. Khairil makhafubi ale utadata. Kwa hiyo tahadhari, masharifu michongo wamejaa. Wakutapeli watu. Hivyo wewe sharifu, uitwe sharifu kweli wewe, utakamatana na wanawake? Unakamata vichwa wake za watu, mabinti za watu, ndio usharifu. Wewe Mtume swalla salam anakuambia bora upigwe na nondo ncha kali Kuliko kukamatana na mwanamke ambaye unaweza kumuoa au kukamatana na mwanamume ambaye anaweza akakuoa. Wewe leo unakamata tu simple tu. Kuja pale wanawake unakamatana nao eti unatoa uchawi na nini, usharifu huu ni na watu hawana uelewa. Walakin akthara nasi la ya'lamun, watu hawajui. Amkeni. Hizo kafanya mtoto wako anayejua kusoma Qurani, kaa naye anaisoma hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivi. Kwa hiyo aliyofungwa si kutolewa, aliyefungwa kwa anapokwenda kuposa hapati kitu, kafungwa si biashara zake zinakuwa kila analofanya anajenga kwa kasi, mara analala. Haya. Halafu tunakuja ili kubatilisha uchawi na vifungo na uchawi, hata ukiwa kwamba umerogwa miaka 100 iliyopita, namna ya kubatilisha kwa kutumia kisomo na dawa hizi zifuatazo ambazo utafanya mwenyewe. Nini ufanye? Kwanza shekhe anasema chukua maji yanayokutosha kukoga, maji ambayo yanatosha ukakoga mwili mzima, ukakoga. Chukua maji hayo kama lita zako 5, kama lita zako 10, sawa eh? Alafu maji haya utaweka kijiko cha chai, kijiko kidogo haba soda, iwe ya chenga au ya unga, sawa sawa, na kijiko cha chai cha uwatu. Haba soda ndio black seed na uwatu ndio fenugreek. Cha chenga, kijiko cha chenga vile vile, na kijiko cha chakula chumvi. Na tukisema chumvi ni ile chumvi yetu ya asili, ile wengine wanasema ya madonge, wengine wanasema ambayo si ya unga, ile ndio chumvi. Haya maunga si chumvi, ni majanga yenu tu, na ndio yanayopandisha pressure yale, sawa eh? Unatia mle maji yako yanakutosha kukoga kama lita 10, kama lita 5, maji ambayo unajua haya mimi nikikoga na enea mwili mzima, ndio hayo yanayotakiwa hapa. Ukishayapata maji hayo, chukua kijiko cha chai haba soda, ima iwe ya chenga au ya unga, tia kwenye maji haya. Chukua na uwatu kijiko cha chai vile vile, ima ya chenga au ya unga, tia kwenye maji haya. Pima na chumvi yako ya madonge au chumvi ya mawe, sawa eh? Kijiko cha chakula tia kwenye maji haya. Ukishakamilisha vitu hivi, utasoma sura hii. Mujarabu wa kusoma sura hii, mujarrad wa kusoma sura hii na kuyasomea yale maji, ndio hiyo siri inabatilika, hicho kifungo kinafunguka, na hiyo nuksi ndio inaondoka. Nuksi, kisukumi, vyote vitatoka. Sawa. Utasoma Yasin, utaanza na alhamdu, halafu unakuja Yasin. Sasa hii Yasini ukifika Mubini, na Yasini kwenye Mubini ziko 7, unasoma Surat al-Fatiha mara moja, halafu unakuja kwenye Yasini. Kwenye Yasini hapa, kila ukifika Mubini unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Sawa. Halafu unaleta na istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Sawa. Utanuia unachokusudia. Nani utaomba unachokusudia? Ya Rabbi, niondoshee haya matatizo nilionayo, nuksi zimenizonga. Nia yako ndio hiyo. Sawa. Ukishamaliza hiyo mara 100 na kutia nia yako, makusudio yako, utamswalia tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Sawa eh? Halafu unaendelea na Yasin mpaka ukifika Mubini nyingine, Mubini ya pili. Sawa. Utamswalia Mtume mara 10 na astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Utanuia maksudio yako. Muombe Allahumma, ewe Rabbi, niondoshee matatizo. Muombe, usione aibu, mwelekee moja kwa moja. Mungu hana chawa bwana au wapambe mpaka uwapitie wapambe, hamna. Moja kwa moja Mungu mpigie simu tu, ya Allah. Na wewe ukimwita ya Allah, ya Allah, ya Allah mara tatu tu, anasema labbaika abdi sal, nimekuitikia mja wangu, omba. Hapo muombe ya Rabbi. Hata uchawi sio na miaka 100, sio umezikwa kwenye bahari, sijui umezikwa wapi, sijui mwanamke anavuja, sijui mwaka wa 10 huu, sijui uchawi umezikwa kwenye chini ya bahari.
Kwa hiyo wakati wote anavuja tu. Bahari ikijaa ndio tena hapo siseme tena, beseni linajaa. Tayari kuna watu wanateseka kwa matatizo. Hii unaifanya mwenyewe. Ukishamaliza nia yako unamswalia tena Bwana Mtume swalla salam mara 10 tena. Kisha unaendelea tena Mubini tena. Ukifika Mubini tu unamswalia Bwana Mtume mara 10. Unaleta tena astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Kisha unatia unakusudia, unamswalia tena Bwana Mtume swalla salam, una hakadha au wahalum majara, unakwenda hivi mpaka uimalize sura. Kwa hiyo ukimaliza hii sura hii utakuwa istighfar umeleta mara ngapi? 700. Sawa eh? Utakuwa umeleta istighfar 700. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, ndugu yangu, utakunywa maji haya vikombe vitatu vya kahawa. Kwanza utakunywa kikombe cha kwanza, utatia nia ya Rabbi, niondoshee maradhi yaliyokuwa ndani ya mwili wangu na nje ya mwili wangu, niondoshee vifungo. Sema ya Rabbi, kifungo kinachonizuia mimi nisiolewe, kifungo kinachonizuia mimi kwenda kuposa nakataliwa, biashara zangu hazendi, zimekwama, naidiwa hadi hewa. Ukose umdiso uone siku tatu wiki uone. Kwani kesi nyingi kwa mahakamani zinaenda zinafanya nini? Mume wangu ni huu mwezi wa tatu hajanigusa. Ndio kesi zilizokuwepo hizo. Nini bwana, vipi wewe mwezi wa tatu? Oh, lakini nini? Lakini ni nini? Ndio hicho. Anaenda kulalamika si ajala. Ndiso. Na kuna wanawake wakiwa wanagongwa vizuri sasa, hata mateso gani apate kwa yule mume. Basi nimezaa naye, kumbe anajua nikiondoka hapa mdiso utakuwa haupatikani. Maana anagongwa, anagongeka. Anajua sasa nimegongwa. Unaelewa? Sasa hivi anapigwa, pigwa, anapigwa uso umevimba. Suboro ka acha nistahimili tu. Mapito tu haya. Kumbe zile magumi yote yale anayasahau kwenye kitanda, yale anayasahau yote. Kama alingolewa jino anasahau mwenyewe. Mwenyewe anasema nitukanie mamangu. Chezoni. Nitukanie somo yangu. Allah mrehemu mamangu, wakati mamake yuko hai. Nacheza kigongo kikiwa kiko vizuri. Maskara. Nini cha kufanya bwana? Alba. Mdiso. Kosa mali, kosa utajiri, mdiso ufanye kazi. Tunakupa leo kuna ubani unaitwa dhukra au unaitwa kandar. Huu chukua vijiko vitatu vya chakula. Na katika vitu ambavyo muhimu vya kuifanya damu kuzunguka kwa kasi katika uume na kuinua mishipa ni ubani dhukra. Kandar vijiko vitatu vya chakula. Alhabatu sauda au black seed kijiko kimoja cha chakula, chenga. Chenga. Halafu majani 7 ya mpera, ukikosa majani 7 ya mstafeli, ukikosa kiganja kimoja cha majani ya mkunazi. Katika hivi nilivyovitaja, ima majani ya mpera upate. Umekosa majani ya mpera, majani ya mstafeli. Umekosa majani ya mstafeli, majani ya mkunazi. Kiganja kizima upate. Sawa eh? Pima we chuma yale upate kiganja kizima, tia kwenye sufuria yako na vitu hivi changanyisha. Weka maji lita yako moja, inachemka vizuri, kunywa kikombe cha chai asubuhi, kikombe cha chai jioni, kikombe cha chai usiku, mara tatu kwa siku. Na hii inanywewa ikiwa moto, moto moto au vuguvugu. Sawa eh? Kwa hiyo pike, tia kwenye chupa yako. Na hii kila siku unaifanya mpya. Sawa? Kila siku unapika mpya. Tumia hiyo muda wa wiki 3 mpaka siku 40, inategemea na kesi yako ilivyo. Sio kwa product si from where, product gani, si product hizi ndio product za uhakika. Wewe product ya Uturuki unajua imetengenezwa nini? Product ya China tu, hao wa China wenyewe wanachukua miti hapa wanaenda kutengeneza kwao na tuletea sio katuzia hapa. Hii nchi imebarikiwa miti. Imebarikiwa miti.
Ya madawa mbalimbali nchi hii, usione hayo mambo tu. Kwa hiyo mdiso vijiko vitatu vya chakula ubani dhukura au ubani kandar, yote jina moja le. Habasoda kijiko cha chakula kimoja ya chenga, majani 7 ima ya mpera. Ukikosa majani 7 ya mpera, chukua majani 7 ya mstafeli. Ukikosa mstafeli, majani ya mkunazi mabichi yale, kiganja kizima, tia kwenye sufuria yako, weka maji lita yako moja, chemsha, inapwaga vizuri, kunywa kikombe cha chai kuto mara 3 kwa ajili ya midiso hiyo. Sijui dhakari imeingia ndani kama ina ngiri, sijui imenywea huko, haifunguki. Kwa hiyo hiyo ndo ufanye itakufanya wewe uwe na stamina ya lile tendo la kwenye ndoa, iwe na stamina ile, sawa eh? Kwa hiyo ile biidhnillah tabaraka tatizo litaondoka. Ile ngano nzima unaijua ile kwa haijakobolewa, chota kiganja kimoja wewe, tia kwenye sufuria yako, weka maji lita 1, chemsha barabara, alafu ichuje, kunywa glasi moja au kikombe cha chai asubuhi, kikombe cha chai kingine usiku, kwa muda wa siku 7. Shairi ngano nzima ile ambayo haijakobolewa, ngano nzima unaikosha ile vizuri, safisha kiganja, kosha vizuri, tia kwenye sufuria yako, pima maji lita yako moja, chemsha barabara, ikishachemka ichuje, kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku, kila muda wa siku 7, kwa kusafisha figo na kuiweka sukari level eh? Unakunywa ile maji yake. Kokwa pia zikiiva unaweza kula vile, hazina shida, unavyopenda wewe, zikiwa zimeiva unakula zile. Chuja unaweza ukala zile kokwa kama uji vile, unachuja ile vizuri au kama kwa asali tena ukikorogea pale zile kokwa ukikorogea na asali ukapiga mambo vizuri hata mdiso unakaa sawa. Unaelewa? Hivi vitu muhimu kwa kwenda mpaka vinane ndio ilivyo. Unakwenda metformin sijui mara moja kwa siku, kwa kila masaa 24 mara moja, inakuja kila kwa baada ya masaa 12, mwisho inakwenda unaambiwa sasa upige masindano. Sasa wewe jiulize, tatizo limepungua limezidi? Rudi kwenye asili huko. Muombe Allah pia kupitia kwenye asili huko ya hivi virutubisho, na utakaa sawa tu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaikhafifisha sukari katika damu na kuifanya kongosho, kuipa nguvu kongosho ni hii giligilani au inaitwa kuzbara. Tumia hii, tumia mwenye sukari, tumia wewe mwenye matatizo ya figo, tumia wewe mwenye matatizo sio nini, ule moyo mpana, sijui umepanuka moyo, sijui una maji moyo, sijui umeingia mafuta, sijui moyo una kreki gani, tumia hii. Acha dharau. Acha dharau. Yuko dokta mmoja profesa, siku moja nilimwambia wewe rafiki yangu, nyinyi misimamo yenu asabara. Nikamwambia tizama sukari inavyokukausha hii, maka umebaki kichwa rafiki yangu. Hebu fenugreek tumia rafiki yangu. Maka bakia kichwa profesa yule. Naambia tumia fenugreek. Na mwenyewe unakiri sasa hii nini? Hebu mwambie watu anza watumie hii. Mwisho ananiambiaje? Mimi mwenyewe napiga glasi yangu moja na usiku sasa inatosha. Watu utaweza wapi? Wewe. Na hii kaianza sio sasa hivi mwezi wa pili. Toka anze hiyo. Famskhara ile misimamo. Hamna. Wewe madawa kila siku yanazidi. Unapeleka kwamba ndio tatizo lile kwamba halijapatikana ufumbuzi. Shofa. Sasa viko vitu hivi asili vya kusafisha figo hizo, kongosho, giligilani. Ni dawa muhimu sana giligilani. Waswahili wanaita giligilani. Ni muhimu sana kuzbara. Na nyingine ya kusafisha figo, kiganja cha